Ukakosana Sandra?
Kini cha Sandra kwangu, huyu pipi anipe muda kwa nyumba.
Ati?
Anipange muda kwa nyumba.
Kumbuka kwamba Sandra amenieleza ya kwamba wewe ndio hauna time na yeye kwa nyumba. Unaenda kazi, unarudi late, unafanya kila kitu. Tena unakuja unasema hauna muda, hana muda na wewe.
Hapana, wacha nikuulize.
Ehe.
Bibi akikupea chakula, akusukumie na mguu, utakula?
Haya. Ati nini?
Asukume chakula na mguu, akishika utakula?
Sandra, ati wewe unasukumanga chakula na mguu?
Ah, ilikuwa imefika mahali extent sawa, ukiweka chakula lazima usukume tu na mguu.
Ungechukua chakula ukasukuma na mguu.
Eh, ilibidi.
Wow. Hi guys, Akedi Seni Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka kwamba ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo tumetembea all over Kenya, tuko Nairobi hapa. Tuko na msichana wetu ndani ya show yetu ambaye anaitwa Sandra. Wacha tuone kesi yake ni ipi, tuone kama anaweza kupatanishwa. Habari yako Sandra?
Mzuri.
Yeah. Umejua amenitafuta ukasema eni sijui nilikuwaje. Kuna kesi ambayo nataka nikusaidie muweze kupatanishwa sijui na mpenzi wako kama nani. Unaweza eleza mpenzi mtazamaji ilikuwaje ikakuwaje nikafika pale?
Eh, nilikuwa na bwana lakini tukakosana.
Okay, kidogo tu.
Jua.
Atu ulikuwa na bwana, ulikuwa umeoleka?
Eh, niko na 24.
Wewe uko na miaka mingapi? 24 years.
Eh,
Ulikuwa na bwana, mlikuwa mmekaa naye miaka mingapi?
around 3 years.
3 years, which means ulioleka na miaka ukiwa na 21, si ndio? Na mko na mtoto naye?
Eh, tuko na mtoto na yeye.
Oh, kuna mtoto na yeye. Aya, unaeleza mpenzi mtazamaji pale ni nini ambacho ama nini haswa ambacho kilifanya mkaweza kukosana na bwanako?
Ah, like hakuwa na wakati na mimi, alikuwa anaenda, anarudi saa 9 usiku, saa hakuwa na wakati na mimi ndio nikaamua nikaondoka nikaenda, lakini for now nimerudi kumwomba msamaha juu alikuwa ana provide, saa nimerudi kumwomba msamaha turudiane, tukae pamoja tuendelee.
Okay, so unasema ya kwamba mlikosana na bwanako juu hakuwa na time na yeye, which means alikuwa anatoka anaenda kazi au anaenda kazi anarudi late. Na weekend, labda weekend pia ni ile vile tu.
Weekend anasema anaenda kukaa na mabeshte zake, mara kuwatch ball, so nikaona hana wakati na mimi.
So lakini wewe unaona licha ya hayo yote yenye amekufanyia kwamba hana time na wewe, umeona tu ya kwamba uweze kurudiana, yaani unataka tu kurudiana na yeye.
Eh, nilikuwa nataka kurudiana na yeye juu huku nje maisha ni ngori.
Sasa unarudiana na yeye juu maisha imekuwa ngumu, unajua alikuwa labda ana provide food, si ndio?
Eh,
Na nimeona umenitumia namba hapa ambaye anaitwa Jeff, eh? Na anaitwa Jeff, eh?
eh, anaitwa Jeff. Mm.
Wacha nikamtafutie kwa simu kidogo. Kumbuka ya kwamba natafuta Jeff aweze kuingia kwa simu ya kwa issue yetu tuone anaweza patanishwa ama hapana. Na tangu aende umemjaribu kwa simu labda?
Ai, hapana.
Haujawahi mjaribu kwa simu?
Eh,
Wacha nimtafute nione kama anaweza ingia kwa issue yetu.
mm.
Simu inagereza. Umesema hujawahi mtafuta. Na sasa imekaa muda upi akiwa nje? Anti wewe.
Ni muda siwezi jua.
Mambo? Uko kwa kelele uko aje? Hello? Ni Jeff, naongea na Jeff.
Eh,
Unajua mtu anaongea naye?
ah, sikujui.
Mimi naitwa ni Mpole.
Eh,
Na hapa ni Patanisho Show.
yes.
Kuna msichana ndo Sandra, unamjua?
Ah, huyo sikujui, nilikuwa sawa wewe ingine sikujui, jina ingine.
Ati nini?
Jina ingine ni nani?
Ati Sandra, anaitwa Sandra, unamfahamu?
Sandra alikuwa bibi yangu lakini
Ehe.
alitukosea sana. Siwezi pigana naye sasa kama akapo
Tuko naye hapa.
mwambie sina jakana naye.
Hapana, sasa ni hivi, kwa heshima yako mimi ndio nime request. Unaweza kuja hapa tu kwa uwanja tafadhali tuongee na wewe kidogo. Tuko hapa Dar es Salaam si mbali, ukuje tu hapo tuongee na wewe kidogo tu.
Oh, sasa mimi niko kazi, siwezi kutoka kazi.
Haya, kuja tafadhali, tafadhali kwa heshima tu yako kuja. Tuone mambo ilikuwaje kama unaweza patanisha mapana.
Sasa nimekuona lakini ngoja kama kitu 30 minutes nakuja.
Sasa kuja tafadhali. Yeah, nani ameniambia kwamba anakuja hapa for the next 30 minutes atakuwa ameingia kwa show yetu. Kumbuka kwamba tunangojea Jeff aweze kuingia kwa show yetu. Kumbuka kwamba mpenzi wetu ama Sandra wetu amesema ya kwamba alikosana mpenzi wake juu hakuwa na time na yeye, lakini licha ya hayo yote yeye anataka tu aweze kurudia na yeye juu maisha huko nje imekuwa ni balaa bin belua, si ndio? Imekauka. Lakini ukiona ataweza rudiana.
Sijui juu pia unajua mtu akikaa nje huwezi jua ni nini anafanya, ama kama ako na mpango wa kando huko nje huwezi jua.
Ni kweli, labda kuna mpango wa kando.
Eh.
Yaani unahofia kwamba labda kuna mpango mwingine ya kando.
Mm. Eh.
Sasa wacha tuone aingie kwa issue yetu, tuone atasema aje. Kwa sababu amesema tu ataingia tu hapa within for the next 10 minutes atakuwa ameingia kwa issue yetu. Ndio tunangojea. Kumbuka kulike, kushare, kulike na kucomment na kusubscribe. Tukingojea Jeff aweze kuingia kwa issue yetu. Kumbuka naye tuone mambo yake iko vipi, au sio? Tunangojea. Sasa Sandra, wacha tungoje tuone atasema aje. Kumbuka kwamba mambo imekuwa tough. Wacha tuone mambo yake iko aje. Wacha tuone iko aje, au sio? Mambo?
Poa poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeff Kuria.
Oh, wewe ndio Jeff.
Yes.
Wewe ndio Jeff ambao nimekuwa nakupigia wewe simu.
Nilishika kile sikujua ni nani.
Sasa ni mimi ndio nimekupigia simu.
Ehe.
Nimekuwa kwa hiyo unafahamu huyu msichana?
Huyu msichana mfahamu alikuwa bibi yangu tuliachana naye kitambo sana.
Kumbuka ya kwamba ameniambia kwamba mlikaa kwa ndoa miaka 3.
Yes.
Mmekaa na yeye miaka 3. Wewe uko na miaka mingapi?
Niko na 29.
29 years.
Yes.
Kwa sababu ameniambia kwamba mlioana the last 3 years mkakosana. Sijui ni miezi ngapi ambayo mmekaa nje mkikosana eh?
Nimekaa miezi kama 9 hivi.
Miezi 9. Huyu miezi inaelekea mwaka.
Eh. Mwaka.
Na nini ambayo haswa ilifanya mkakosana na ukakosana Sandra?
Kini cha Sandra kwangu, huyu bibi anipe muda kwa nyumba.
Ati?
Anipange muda kwa nyumba.
Kumbuka kwamba Sandra amenieleza ya kwamba wewe ndio hauna time na yeye kwa nyumba. Unaenda kazi, unarudi late, unafanya kila kitu. Tena unakuja unasema hauna muda, hana muda na wewe.
Hapana, wacha nikuulize.
Ehe.
Bibi akikupea chakula, akusukumie na mguu.
Haya. Ati nini?
Utakula? Asukume chakula na mguu, atishike, utakula?
Sandra, ati wewe unasukumanga chakula na mguu?
Ah, ilikuwa imefika mahali extent sawa, ukiweka chakula lazima usukume tu na mguu.
Ungechukua chakula ukasukuma na mguu.
Eh, ilibidi.
Wow. So Jeff, ukaamua sasa kitu kingine ambayo ilifanya labda si chakula tu peke yake, kuna labda kitu kingine?
Yes. Kitu kingine, nikimpea pesa afanye shopping, anatumia mamake. Sasa inaniumanga akili kabisa.
Ai.
Eh.
Tuendelee,
Watoto wanakaa kwa nyumba njaa, pesa ametuma kwao. Nikimuuliza anakasirika haongei. Eh.
So kiini chako haswa ambacho kilifanya mkakosana Sandra ni kwamba anasukuma chakula na mguu, pesa ukipeana ya shopping anapeana kwa nini mwingine, kwa familia yake ama kwa mama, na nyinyi mnalala njaa.
Yes. Familia yao, mama mko kwao. Yes.
Hiyo ndio ilifanya mkakosana naye.
Ndio.
Sandra, unajua hiyo mambo ambapo kumbe tukipewa mambo pesa ya shopping wewe unapeana mamako ndiye ananufaika.
Si hivyo sasa, unajua kama umekaa na mtu asaidii nyumbani, ukimwambia mama amehitaji pesa fulani, hata kupea. Sasa inabidi yenye anaacha matumizi ya nyumba nikate kidogo ili niweze kutuma nyumbani, mama pia asaidike.
Sandra, wewe ni mkali. Hiyo wewe ni mkali. Wewe ni mkali. Chakula ukasukuma na mguu. Shopping uka kwa mama. Na sasa watoto wana survive aje? Mtoto kwa sababu mzee uko na mtoto. Sasa mtoto naye anakula.
Eh, mtoto anakula.
Anakula.
Eh.
Jeff.
Yes.
Na wewe tangu wachana Sandra, umai ajiuliza ama umai kumbuke kwamba ulikuwa na bibi?
Ndio tulikuwa tunaongea, akakuja akaniblock kwa simu. Aliniblock sasa niko na bibi mwingine hata ako na mtoto wa miezi mwaka moja hivi.
Ngoja ngoja kidogo.
Yes.
Uko na bibi, ako na mtoto, ako na mwaka mmoja.
Yes.
Na mmekosana naye 9 years a man, 9 months ago.
Yes. Yes.
Hapa kuna Kiswahili mkuti hapa. Hapa kuna shida. Kumbuka kwamba Jeff ameachana na Sandra miezi 9. Lakini Jeff ako na bibi mwingine ako na 1 year. Jeff, hapo kuna issue. Nieleze tu ukweli.
Ah, nimekosea kidogo.
Hapa nieleze tu ukweli.
Haya.
Mtoto ako na mwaka mmoja.
Hapana.
Wewe umemaliza 9 months mmekosana na bibi yako. Which means ulikuwa na mpango wa kando bado ukiwa na bibi yako. Sasa alikuwa na mimba wakati hamjaachana.
Eh.
Ndio sasa nilijua huyu bibi anataka kuzaa, ikabidi nikuje nikosane na Mama Sandra. Ndio sasa nichukue huyo.
Wow. Unajua ya kwamba nini ambayo ilifanya ukachukua bibi mwingine?
Huyo bibi mwingine ni mwembamba mrefu vizuri, lakini sasa Sandra the way anafaa hata anifurahishi.
We Jeff, najua mambo yako ni kali sana.
Yes. Hapana.
Mambo yako ni kali sana.
Hapana.
Umaenda kwa mama, kwa kina Sandra.
Yes.
Ulitoa mahari?
Nishatoa mahari.
Ushatoa mahari.
Eh.
Bila shaka unajua serikali inasema kwamba ukikaa na bibi more than 6 months, remember huyo ni bibi yako.
Yes.
Unajua hivyo?
Ndio.
Unaelewa hivyo vizuri?
Naelewa kabisa.
Unajua hivyo vizuri?
Ndio.
So na vile alikuwa anakufanyia mambo yote za Jeff. Alikufanyia mambo yote, najua alikufanyia mambo yote. Alikusukumia chakula. Umeambia wazazi wako, wazazi wake?
Sasa kulingana sisi kimila ya Waluhya kutoka Kakamega, si rahisi ongea na mama mkwe. Hiyo ni sheria, hauwezi ongea na mama mkwe hivi hivi.
Na umeongea labda na ndugu yake ama sister yake mdogo?
Sasa nikimwambia nipe namba ya ndugu yake, hataki, which means anaona hayuko kwa ndoa.
We, Jeff.
Yes.
Unajua hii yako ni kisungumkuti. Unajua hii ndoa ilikuwa ni ndoano. Unajua hii ni ndoano.
Yeah.
Wewe hauna hata namba ya familia ya Sandra.
Si nifanye anipatie, lakini anipatie anakataa.
Hiyo si poa.
Eh.
Hiyo si poa. Kumbuka kwamba hiyo mambo yote Sandra amenieleza kwamba wewe haukuwa time yoyote na yeye kwa nyumba. Wewe ukienda kazi unarudi saa 9, which means ulikuwa na mpango wa kando. Unaenda unalala huko unakuja saa 9 usiku. Aki wewe hata wewe kama unafanya hivyo usiku na
Sasa kama which means ukikuja kwa nyumba bibi hana furaha na wewe. Ukichekacheka naye acheki, inabidi ucheze na watoto, yeye anaenda kulala anakuacha kwa meza na watoto.
we Sandra tu hukuwa na furaha na bwanako?
Sasa unajua unakuwa na furaha na mtu amekuja ananuka pombe. Sasa hata furaha gani? Na mtu anakuja ananuka harufu ya pombe. Sasa kukaa na mtu kama huyo, si afadhali unamwacha tu ya harufu. Ah, hii harufu nasikia ikiwa mbaya.
Ulikuwa unalewa?
Ndio yeye alikuwa anafanya leo juu kama ukienda kwa nyumba kama uko sawa hamtaelewana. Yeye leo ukuje tu kilala direct.
Aya, kumaliza mambo yote tafadhali.
Ehe.
Kuna Sandra amekuja kwa show yangu. Inaitwa Patanisho Show.
Yeah.
Na amesema ya kwamba hata licha ya kwamba ama ulifanya nini alifanya nini, ametaka kuomba msamaha ili muweze kurudiana, muweze kurudi maisha yenye mlikuwa nayo. Ndio maana tuko hapa sasa hivi.
Sasa muulize atakubali arudi wakae bibi wawili kwa nyumba?
Wacha aombe msamaha kwa tuone itakuwaje.
Ndio.
Sandra, Jeff anasema uko tayari unaweza kuwa urudi mkae na bibi mwingine kwa nyumba?
Ah, Jeff, cha kwanza nataka kuomba kwanza msamaha kwa yote aliyofanyika. Eti kurudi kukaa na bibi mwenzangu kwa nyumba sioni, labda kurudi, lakini umjengee mahali pake ama unijengee kwangu, kila mtu akuwe na nyumba yake, tukae pamoja, lakini kila mtu akuwe na nyumba yake. Eh.
Jeff amekubali, lakini anasema huwezi ukakaa kwa nyumba moja na bibi wawili kwa nyumba moja.
Yes.
Si unaelewa hiyo?
Yeah.
Utamjengea nyumba yake?
Nyumba nitamjengea, lakini sasa atasubiri kwanza afanye kisha hapo miezi 2 nikijipanga. Juu kila kitu ni kununua.
Ukijipanga. Aha.
Yeah, nitamjengea yake.
Sasa are you ready kurudiana na Sandra hata licha ya kwamba alikusukumia chakula na mguu aka hiyo pesa, are you sure umemsamehe?
Nimemsamea, lakini akirudia ataenda hivyo kabisa.
Sasa hiyo tu pekee ndio umemsamehe kwamba akirudia tena ataenda kabisa.
Ataenda kabisa. Hakuna kutaenda kusameheana mara pili.
Si ndio?
Yeah.
Sawa. Sandra, Jeff amesema amekusamehe, lakini anasema ya kwamba usije tena ukarudia mambo ya kumsukumia chakula na mguu, hizo pesa akituma ya shopping. Please, kama unataka kutumia mama yako mueleze tu Jeff. Are you sure akikueleza kwamba anataka utumie mama yake pesa utamtumia?
Hiyo haina shida, bora nieleze.
Na make sure Jeff ya kwamba hata kama utakuwa na bibi wawili, make sure unapatia time bibi yako time. Sawa sawa.
Yes.
Unaonekana kama huko umelala siku mbili, make sure unalala siku mbili. Sawa sawa.
Haina shida.
Usiende wiki mzima alafu ama mwezi mzima ndio unakumbuka gai kuna bibi mwingine.
Ah, nimekuelewa.
Sawa sawa. Sio kama uko sure kwamba umekubaliana arudi, Sandra ako tayari kurudi.
Sawa sawa.
Sasa lakini Sandra amesema ya kwamba Jeff amesema umpatie time kidogo 2 months hivi aone. Sawa sawa.
Ni sawa.
Hapo utakuwa sawa?
Sawa.
Uko sawa pale?
Eh.
Sawa. Nimeshukuru sana. Chief, nimeshukuru sana kwa heshima yako kwa kuja kwa show yangu na ni Sandra nimeshukuru sana kuleta hii Patanisho Show. Unajua ni patanisho ambayo iko unique kwamba unique whereby siona mtu akapatanisha akiwa na bibi wawili na pia msichana akakubali kwa hiyo bibi akue pale wakue naye pamoja. Unajua inakuwa ngumu sana lakini amekubali. Sawa sawa.
Sawa.
So please, kwa ndoa zenu muonyeshane heshima. Unajua heshima ndio inadumu. Heshima ndio kitu muhimu.
Sawa.
Na wewe kuwa time na bibi yako ndio itakuwa poa.
Sawa.
Sasa ukuwe na time na bibi yako, usiende kulewa. I hope unaahidi kwamba hautalewa, si ndio?
Sawa. Sawa.
Na hiyo ndio itakuwa ndoa njema. Sasa Sandra, nimeshukuru sana kwa kuleta hii show hapa. Nimeweza sana kuleta patanisho na pia nimeshukuru sana kwa heshima yako ambayo umekuwa kuleta hapa. Sasa sawa.
Sawa sawa.
So kwa kumaliza patanisho lazima kuonyesha upendo, kusalimiana, si ndio? Tusalimiane kuonyesha kwamba mmeweza kusalimia, kusameana, au sio? Tusalimiane kwa upendo kuonyesha upendo yetu imerudi. Kusalimiana ni tabasamu ya maisha, si ndio? Hiyo ndio kuonyesha upendo, si ndio? Hiyo ndio kuonyesha upendo. Sasa so Jeff, maneno gani ya mwisho nisambia Sandra tukimaliza show?
Sawa.
Maneno matamu matamu matamu.
Mimi naambia Mama Sandra, mimi nampenda kama mke wangu, nampenda kama samaki.
Nampenda kama samaki.
Samaki leo kwa mafuta. Ya, ni hivyo tu.
Hivyo tu sio?
Ya.
Sandra, maneno ya mwisho ambayo naambia Jeff tukimalizia patanisho.
Mi nitaka kukuambia Jeff, mi bado nakupenda na nitakuheshimu kama mume wangu na tutaendelea kukaa pamoja.
Unampenda kama nini?
Nampenda kama nyama choma.
Nyama yoma. Anakupenda kama nyama yoma. Sasa nimeshukuru sana Jeff, nitamtafuta hiyo siku nyingine tuone mnaendeleaje.
Ya.
Sawa sawa? Juu utakuwa naenda poa, si ndio?
Sawa sawa. Poa poa.
Nimeshukuru sana kwa hisho yetu na nimeshukuru sana Sandra. Asante sana. Sawa sawa. Sawa, tuonane, si ndio?
Poa poa poa.
Yeah. Kumbuka kwamba imekuwa ni Mpole na Patanisho Show. Kumbuka tumekuwa na Chef ndani ya show, tumekuwa na Sandra hapa na yote imekuwa imeenda salama, imeenda sambamba licha ya kwamba alisukumia huyu chakula na mguu. Na pia shaka mtu mwenye unaangalia pale, please make sure you comment pale kitu. Ushauri wenu ni gani kwa ndoa kama hizo? Unajua ndoa yake ni changa. Kumbuka ni 29 years, huyu 24 years wamekaa kwa miaka 3 peke yake. Ndoa ni changa, lakini wanaona wanakosana. Kumbuka tukutane next episode, au sio? Bye bye.